Kwa Mungu amekuattach namna hiyo ili utimize kusudi la milele. Anaongea na wewe sasa. Where there is an attachment that is made by the Lord, if you detach, ukiamua sasa wewe uwe Barnaba, sasa ujue Sila yupo atakayekuja na fiti pale pale pap. Mpaka kutokea pale unamuona Barnaba na Marko wameondoka, humuoni Marko tena mahali, humuoni Barnaba tena mahali. Kitabu cha Matendo ya Mitume kinaendelea kumfata Paulo.
Yes.
Jaribu kuimagine, kitabu cha Matendo ya Mitume hakimfati Barnaba wala hakimfati Marko, kinamfata Paulo. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu, hata kuachwa kuandikwa Barnaba na Marko kutokea pale, inafaa kwa mafundisho. Inafaa kwa mafundisho. Inafaa kwa mafundisho gani? Ukijitoa pale ambapo steering aliyepewa na Mungu yupo, unatoka kwenye movie. Umenielewa? Natumia lugha ambayo inaweza kumsaidia mtu. Kwenye movie kuna steering. Ukijitoa ukamwacha steering, movie inamfuata steering. Steering ni nani? Ameitwa na Mungu, amepewa maono. Mungu anamwambia ondoka, kule njiani kuna watu wengine utakutana nao. Hapa njiani kuna watakao kuacha, kuna kina Barnaba hapa. Huko njiani kuna kina Marko. Lakini huko njiani kuna kina Sila, nitakuletea kina Sila. Huko njiani utakuta kina Dema, utawakuta kule kina Dema, watakaa na wewe, baadaye wataipenda dunia. Lakini huko kuna kina Aristarko wako watakaa na wewe kule. Kule kuna Iskanda mfua shaba, watakuletea maudhi makubwa. Lakini vumilia mabaya. Sasa sauti ya Mungu kwako ni hii. Mungu anakuuliza wewe, je, unataka kuwa Dema anayefuata kwa muda alafu anatoka kwenye movie? Je, unataka kuwa Barnaba anayefuata kwa muda alafu anadanganywa na watu wengine anatoka kwenye Marko anamdanganya kwa sababu alishawahi kuwa muasi, alimuasi Paulo. Waasi na wao wana nguvu. Muasi hapa amemchomoa Marko kwenye huduma, amemchomoa Barnabas kwenye kitu cha kimungu kabisa. Kumbe inawezekana kitu cha kimungu na bado ukaondolewa. Inawezekana cha kimungu kabisa, kimeanzishwa na Mungu, umeitwa na Mungu, mwelekeo wako na kimungu, lakini ukamkuta muasi mmoja ambaye aliwahi kumwacha Paulo, akakusimulia, akakusomesha mpaka ile sauti ambayo Barnaba aliisikia mwenyewe kwa Roho Mtakatifu kwamba Sauli na Barnaba wametengwa kwa ajili ya kazi ya Bwana, inaacha kufua dafu ukilinganisha na maneno ya Marko. Ina maana Marko alimwambia maneno kwamba Paulo huyu ni mbaya sana, huyu Paulo wala msiongee naye, huyu Paulo mimi namjua, nilimwacha kwa sababu moja mbili tatu, twende zetu. Akaondoka zake. Lakini kitabu cha Biblia kikamwacha Barnaba, kikamwacha Marko, kikaendelea na Paulo. Na ndio maana kwenye theolojia leo ya wasomi wa Biblia wanawaza hivi, kitabu cha Matendo ya Mitume kimekosewa kuitwa Matendo ya Mitume, kilitakiwa kuitwa Matendo ya Paulo, kwa sababu kimemjaa Paulo tangu kinaanza, tangu Paulo anaokolewa kimeanza waza Matendo ya Mitume, wameanza ile sura ya pili, Roho Mtakatifu ameshuka wakanena kwa lugha. Sura ya tatu, mitume wawili Yohana pamoja na Petro wameponya mtu kwenye lango liitwalo Mzuri. Sura ya nne, kanisa inaendelea kuongezeka. Sura ya tano, kanisa inaendelea kuongezeka. Kuja kufika sura ya nane, Mtume Paulo anatesa kanisa. Sura ya tisa ameokoka. Ameenda sura ya tisa Mtume Paulo mpaka sura ya mwisho ya kitabu cha Matendo ya Mitume. Angalia kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya mwisho, ule mstari wa mwisho unasema hivi: Paulo akaendelea kukaa katika nyumba aliyokuwa amepanga na akaendelea kuwafundisha watu siku kwa siku, asizuiwe na mtu. Hivyo ndivyo mstari wa mwisho wa Matendo ya Mitume unamalizia. Kwa hiyo Paulo ameanza mwanzo, Paulo ameenda mpaka mwisho. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndiye alikuwa na maelekezo. Yeye ndiye alikuwa chombo cha Mungu. Alikuwa ameitwa na Mungu kwa ajili ya wakati ule. Mungu huita watu kwa ajili ya makusudi fulani. Alimuita Mwalimu Nyerere mmoja tu, akamfungulia mazingira ya kusoma mapema kuliko wengine. Walikuwepo watoto wa machifu wengi walikuwepo, lakini yeye akafunguliwa kusoma mapema. Akafunguliwa na Mungu mlango wa kwenda kusoma Makerere University. Akafunguliwa na Mungu mlango kwenda kusoma Uingereza kwa mkoloni amfahamu vizuri. Mungu anamwandaa ili aiokoe nchi yetu.
Mungu yuko namna hiyo, akitaka kutumia anaandaa mtu mmoja. Wengine wakaanza kujiattach na Nyerere, sasa kina Paulo Bomani, kina Tunte Mekesanga na watu kutoka sehemu wakaanza kujiattach na Nyerere. Baadaye taifa ikaokolewa kwa mkono wake. Tunamuita leo ni baba wa taifa, sio kwa sababu alipambana peke yake, lile kusudi la Tanzania kuitoa kwenye mikono ya mzungu alipewa yeye. Hakuna mamlaka iliyopo inaweza kusimama kama haijatoka kwa Mungu. Ina maana alipewa na Mungu. Sasa leo wewe uliyesikia maneno haya leo yanakuhusu. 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 Kama utaifanya kuwa ibada ya kawaida ya vijana utakuwa umepotea. Maneno haya ya leo ni Mungu anaongea na wewe. Chagua leo. Chagua leo kuwa Marko ambaye unaenda baadaye unaacha. Unaacha kanisa, unaacha Mungu, unaacha maono, unaacha mwelekeo. Au chagua kuwa Barnaba ambaye anasikia kama sauti ya Mungu, Mungu anaongea na yeye kwamba yeye ameitwa ufufuo na uzima. Lakini baadaye anaongea na watu anaacha. Au chagua kuwa Aristarko ambaye Paulo hajamsema Aristarko alisumbua. Na ukichagua kuwa mtu mwema utashangaa mpaka Paulo yuko Urumi, kuna watu wako naye, Luka alikuwa naye. Na ndio maana Luka huyu ndiye aliyeandika kitabu cha Matendo ya Mitume. Amesema Luka na Dema, Luka yule tabibu na Dema wawasalimia. Baadaye anakuja kusema Dema ameniacha. Lakini Luka yupo tu anaandika kitabu cha Matendo ya Mitume. Dema anaondoka, Luka anamwandika. Marko anaondoka, Luka anaendelea kumwandika. Barnaba anaondoka, anasema mimi ni daktari nitaendelea kuwepo. Chagua kuwa Dema anayekaa kwa muda. Chagua kuwa Barnaba. Chagua kuwa Marko. Mimi nachagua kuwa Luka. Nitakuwa mpaka mwisho. Mpaka Paulo yuko Urumi nipo. Mpaka Paulo anakatwa kichwa nipo. Mpaka Paulo anakaa kwenye nyumba yake aliyoipanga. Paulo hakuwahi kumiliki nyumba. Naomba tusome tu haraka haraka Matendo ya Mitume sura ya mwisho na mstari wa mwisho. Matendo ya Mitume sura ya mwisho na mstari wa mwisho. Asante sana mtu wa Mungu. Matendo ya Mitume sura ya mwisho na mstari wa mwisho. Una sauti nzuri ya kusoma? Nzuri kabisa. Hebu soma kwa sauti kubwa kabisa.
Akakaa muda wa miaka miwili mizima katika nyumba yake aliyokuwa ameipanga. Akawakaribisha watu wake waliokuwa wakimwendea, akihubiri habari za ufalme wa Mungu na kuyafundisha mambo ya Bwana Yesu Kristo kwa ujasiri mwingi, asikatazwe na mtu.
Kwenye nyumba aliyokuwa amepanga. Huyu ni Paulo. Lakini humuoni Marko hapa. Humuoni Barnaba hapa. Lakini Paulo amepewa nguvu ya kwanza na kwenda. Sasa nataka tuombe pamoja. Lakini kila mtu achague leo. Anayechagua kuwa Dema nitamwombea na yeye. Anayechagua kuwa Barnaba nitamwombea na yeye. Anayechagua kwenda mpaka mwisho nitamwombea na yeye. Lakini nimesikia sauti ya Mungu inaniambia hata mimi, chagua kwenda mpaka mwisho au kuishia njiani. Hapo katikati pale kuna kina Askanda mfua shaba ambao wataonyesha ubaya sana mwingi kwako. Je, utaacha njiani? Songa mbele. Hapo katikati kuna watu wengi, kuna kupigwa viboko wa Filipi. Kumbuka Mungu anaweza kuita ukapata matatizo. Unakumbuka Paulo sasa ameachwa na Barnaba, wameungana na Sila. Walipokuwa wanataka kwenda mahali, Roho Mtakatifu akawatokea, wakamwona mtu wa Makedonia, akawaambia njoo huku Makedonia utusaidie kwenye ndoto. Hapo sasa Paulo alishaachana na Barnaba tayari, wako na Sila. Alipolala usiku, mtu wa Makedonia kwenye ndoto anamwambia Paulo, njoo na huku tusaidie, njoo utusaidie. Paulo alikuwa anamfahamu yule mtu. Paulo akaazimu moyoni mwake kwenda Makedonia, maana bila shaka alisema Bwana anatuhitaji kwenda Makedonia. Makedonia nimewahi kufika mimi, ndio hapo hapo Filipi. Alipofika hapo hapo ndio kawekwa gerezani, kapigwa viboko. Je, Roho Mtakatifu alikuwa anamwitia kwenda kupigwa viboko, kwenda kulala gerezani, kwenda kuvuliwa nguo? Yatupasa kuingia katika ufalme wa Mungu kwa dhiki nyingi wakati mwingine. Pamoja na mapigo yake hayo, ndio kanisa la Wafilipi lilianza. Kanisa la Wafilipi lilianza kwa sababu ya mapigo ya Paulo hayo. Lilianzisha na bwana jela aliyekuwa mkuu wa gereza na Lidia na familia yake, bila shaka na wakuu wengine wa Filipi. Ndipo pale ambapo Mungu alivunja misingi ya gereza, watu wa Mungu wakatoka ndani ya gereza, kanisa likaanza. Na ndiyo mahala pameandikwa, na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
Najua kupungukiwa, najua kuwa nacho, najua kulala njaa, najua kuwa tajiri, najua umaskini, najua yote. Na hapo ndipo anasema na Mungu wetu, anasema na Mungu atawajazeni yote mnayohitaji kwa kadri ya utukufu wake katika Kristo Yesu. Anasema hayo ni kwenye kitabu hicho hicho, anasema furahini katika Bwana siku zote, tena nawaambia furahini, upole wenu ujulikane na watu wote, Bwana yu karibu. Msijisumbue kwa neno lolote, bali kwa kila neno kwa kuomba pamoja na kufunga haja zenu zijulikane na Mungu, maana Mungu yu karibu. Kwenye kitabu hicho hicho you see, unaona kabisa kwamba Mungu anasema tuchague. The reason why you came today, it is because God is bringing you to a corner of choice. He is telling you choose tonight. Choose to be blessed. Chagua kubarikiwa kwenda mpaka mwisho, au chagua kwenda hapo katikati uishie njiani. Hayo ndiyo Mungu anayotaka. Namtaka mtu anayesema mimi kwa kweli kuanzia leo kutoka ndani ya moyo wangu ninaamua kumchagua Bwana mpaka mwisho. Nachagua mpaka mwisho, mpaka mwisho, mpaka mwisho, mpaka mwisho. Chagua mpaka mwisho. Chagua mpaka mwisho. Kuna wakati mwingine mambo yanakuja kuvunja moyo, lakini chagua kwenda mpaka mwisho. Kuna wakati mwingine unatokea dhiki nyingi, vunjikiwa na meli, mapigo. Na unaposema alipigwa 40 kasoro moja, viboko hivyo hivyo ndivyo alipigwa Bwana Yesu. Anaposema kwa Wayahudi alipigwa 40 kasoro moja, ndivyo alivyopigwa Yesu. Unaposema Yesu alipigwa mijeledi, alipigwa 40 kasoro moja mara moja. Paulo amepigwa 40 kasoro moja mara tano, na nilikuwa ni ndoana zile unapigwa zinazama kwenye mwili. Tunaposema damu ya Yesu imetuokoa, kwa kupigwa kwake tumepona, ni ile mapigo 40 kasoro moja. Yesu amepigwa mara moja. Ilikuwa ni adhabu ya juu sana ya Warumi kumwadhibu mtu. Jesus was beaten once. Paul was beaten 5 times. Amepigwa mara tano. Kuna mahala amepigwa kwa mawe, ukisoma kwa Biblia, mpaka wanafunzi wakajua amekufa. Waliompiga wakamburuta wakaenda kumtupa nje ya mji. Wakamtupa, wanajua ameshafariki. Biblia inasema wanafunzi wakamzunguka wakijua ameshafariki. Ghafla Paulo akasimama tena, akaendelea na kazi. Kwa hiyo sometimes unapomtumikia Mungu, Mungu ataruhusu magumu yapatikane. Magumu fulani upite, kwa sababu mkate ili uwe mkate lazima uende kwenye bakery. Keki ili iwe keki lazima iende kwenye bakery. Wale wote aliowatumia Mungu aliwatengeneza kupitia nyakati ngumu. Tough times never last, but tough times do, tough people do. And tough times create tough people. Mungu akitaka kukutumia anakuchonga, anakupitisha kwenye tanuru ya mabaya, tanuru ya lawama, tanuru ya dhiki, tanuru ya shida, tanuru ya kupungukiwa. Utawaza kwamba ameniacha. Sitakuacha kamwe, wala sitakupungukia, maana nitakuwa pamoja na wewe hata mwisho wa kizazi. Maneno haya aliyofundisha Pastor Baraka ndio yamenitoa ofisini, nikasema nije nikwambie Mungu ameongea na wewe, lakini wewe hujajua. Be always sensitive to hear God's voice. Uwe siku zote yani makini wa kusikiza sauti ya Mungu. Mungu amekwambia leo, chagua. Nataka kuleta baraka mbele yako, lakini uwezo wa kuchagua baraka au mauti unao wewe. Chagua kuwa Barnabas anaishia njiani, au chagua kuwa Marko, au chagua kuwa Luka, uende mpaka mwisho. Mtu anayesema Bwana, mimi nataka kuchagua, nachagua kuwa Luka, nachagua kwenda mpaka mwisho, hata kama itakuwaje, nitakwenda mpaka mwisho. Kwa msaada wa Bwana nitatenda mambo makuu, maana yeye amewakanyaga watesi wangu. Bwana ni mtu wa vita, Bwana ndiyo jina lake. Yeye atanisaidia, tamtumaini yeye, taenda na yeye, tasonga mbele na yeye. Yakija mabaya nitasonga mbele, nitavumilia mabaya kama mhubiri wa Injili. Watu wengi hawajui mimi nimelala ndani vya kutosha. Polisi tu kulala polisi vya kutosha. Vya kutosha, vua viatu, vua mkanda, vya kutosha. Sio Magomeni, sio wapi, vya kutosha. Mungu akitaka kutengeneza anaruhusu mabaya ya kupate. Simuone mtu hivi hivi ametengenezwa. We have been customized by God for his kingdom. Na wewe Mungu anakutengeneza. Unaona shule haiendi vizuri, unaona watu hawakuelewi, wazazi hawakuelewi, unapitia kupungukiwa, una huzuni, umedanganywa mahali, umeumizwa mahali. Hayo yote Mungu ameyaruhusu utengeneze. Vumilia mabaya. Kuna mabaya ya kushinda na mabaya ya kuvumilia. Kuna mabaya ya kuombea na mabaya ya kuvumilia. Vumilia mabaya, twende mpaka mwisho. Sasa mtu anayesema mimi nataka kwenda mpaka mwisho, simama nikuombee.
Mimi nataka niende mpaka mwisho. Mimi sitasikia sauti ya Marko. Marko atatokea. Marko atakuja kuniambia, bwana, ufufuo ni watu wabaya sana. Lakini Marko, najua mimi nimeitwa na Bwana, najua namna alivyoniita, najua maisha yangu. And this is pure God's voice. Kabisa kabisa. Kabisa kabisa. Na tutaimba wimbo huu pamoja, alafu tutaomba kwa pamoja. Wewe uliyefanikiwa kusikia ujumbe huu wa leo, Mungu anazungumza na wewe. Mungu yuko hivyo. If God is about to talk to you, he will allow you to be somewhere and you listen to something that other people cannot listen. That is how God speaks to us. Mungu akitaka kuzungumza na wewe ataruhusu uwe mahali utasikia kitu ambacho wengine hawajasikia. Utasikia kitu kama alivyoruhusu wewe usikie, anataka kuzungumza na wewe. Kwa hiyo tutaomba wote pamoja. Nitaomba neema ya Mungu iongezeke kwako. Magumu yatakuwepo, lakini akupe nguvu ya kusonga mbele. Songa mbele. Kuna watu kwenye Biblia hawajawahi kuponya mtu, hawajawahi kufanya muujiza, hawajawahi kumiliki nyumba, hawajawahi kufanya lolote, lakini bado Mungu amewaita wakubwa kuliko wote katika ufalme wa Mungu. Yohana Mbatizaji hajawahi kuombea mtu, hajawahi kutoa pepo, hajawahi kuwa na nyumba. Chakula chake ni nzige na asali, mavazi yake ni mikia ya ng'ombe, mikia ya mbuzi, chakula cha kukaa anakaa jangwani. Lakini Mungu anasema hata katika ufalme wa Mungu hakuna aliye mkuu kama Yohana Mbatizaji. Kwa wakati mwingine unafikiri kuwa na vitu au kuwa na mambo ndiyo kupenya kwenye maisha. Wakati mwingine sio hivyo. Aliyefanikiwa ni aliyetumikia kusudi la Mungu mpaka mwisho. Huyo ndiye aitwa amefanikiwa. Kama kusudi la Mungu halikuwa wewe kumiliki helikopta, kumiliki ndege, kumiliki magari, halafu ukamiliki magari, kumbe halikuwa kusudi la Mungu, wewe hujafanikiwa. Aliyefanikiwa ni yule mtu aliyeitwa na Mungu kwenye kusudi fulani na akalitumikia lile kusudi au shauri lake aliyoitwa na Mungu mpaka mwisho. Huyo ndiye anaitwa amefanikiwa. A successful person is someone who is called by God to the internal God's purpose in his life, and you remain in the God-given purpose until the end. You are called a successful man or successful woman. That is how success is defined. Ndio maana mwenye talanta, aliyepewa talanta mbili alitakiwa aongeze mbili. Aliyepewa nne alitakiwa aongeze zingine nne. Aliyepewa moja aongeze moja. Aliyepewa 10 aongeze 10. Maana yake kila mtu atatakwa sawasawa na alivyopewa. Aliyepewa moja akiongeza moja tu hana tofauti na aliyepewa 10 akaongeza 10 zingine. That is how God calls us. Kwa mimi nakutia moyo uchague sasa hivi. Chagua kabisa sasa hivi ndani ya moyo wangu kwamba mimi naamua kuwa Barnaba ambaye alikwenda, alisikia sauti ya Mungu kabisa, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa ajili ya kazi niliyowaitia, lakini njiani akadanganywa tena. Unafikiri Barnaba ni mjinga? Kulikuwepo na sababu ambazo Marko alimwambia. Barnaba sio mjinga wa kuamua kudharau sauti ya Mungu aliyoisikia yeye mwenyewe na kanisa likamwombea. Ukisoma pale, baada ya maneno hayo kuwa amesemwa, kanisa likamwomba Mungu, likawapa nauli Barnaba na Sauli kwenda. Lakini leo Barnaba hajawa mjinga eti mpaka ameshadharau kabisa sauti ya Roho Mtakatifu. Maana yake kuna maneno Marko alimwambia mazito, yani mazito mpaka Marko alipoyapima ile sauti ya Mungu aliyoisikia akaona, Bwana, kwa maneno haya Paulo si mtu, ni mtu mbaya sana, niachane na Paulo. Hata kwenye maisha vile vile kuna watu utakutana nao watakwambia maneno utawaza kabisa dunia ndio Mungu amenifunulia, ni shetani. Shikilia maono yako mpaka mwisho. Songa mbele hata wakati mgumu. Dharau aibu mahala panapotakiwa kudharau aibu. Songa mbele. We are not called by God because we are perfect. No. We are called by God because God has a mission in us. It is God who works in us to accomplish his internal mission through us. It is not us. What we are doing today, we are not doing because we want to become famous. No. God has a mission and God cannot do the mission alone. God decided to impose the mission in our being. We are carrier. We are human beings carrying God's agenda. We are calling God's mission. We are being troubled day by day. We suffer, we pray, we fast. The aim is to manifest what God has called us for here on the earth. Ili tukifika mbinguni, Mungu atuambie niliyokuita pamoja nao Wako wapi? Nitasema Bwana walikuwepo kina Marko, Bwana walikuwepo kina Barnaba, Bwana walikuwepo hawa, lakini Bwana walikuwepo na kina Luka. Nimeingia na kina Luka wangu hawa hapa. Tupe tunachotakiwa kupewa. Choose today and the Lord will bless you so much. Anakuomba usikose ibada ya vijana, jitahidi, kwa sababu kuna mambo ambayo kwa vijana kama leo huwezi kuyazungumza. Mimi I was fire packed when I was a young boy, sijaoa, I was fire packed. Nilikuwa naambia wanawake I was packed of fire wakati, kaa kidogo, samahani, kaa.